Wakati kura zinahesabiwa na nilivyoanza kuona lile bunda la makaratasi la Godi Lema linaendelea kushiba, nilianza kuandika kitu kama acceptance speech, hotuba ya kukubali. Wamarekani wanaita inaugural address. Sasa sijaimaliza bado, nitaiandika baadaye yote na itakuwa sehemu ya nyaraka muhimu za siku hii ya leo. Lakini nilianza kwa kutafakari hiki ambacho tumekifanya na ukubwa wake. Nimeuelezea tayari kidogo, lakini naomba msinichoke nielezee tena. Tulikuwa wajumbe wa mkutano mkuu takriban 1000, katibu mkuu, 1000 na 1004, 1014, 1014. Tuliongozwa na wazee ambao ukiwaangalia tu sio wazee wenye afya sana, ni watu ambao wametumikia nchi katika nyanja mbalimbali, wanastahili kupumzika. Aliye na umri mdogo miongoni mwao tuliambiwa jana ana umri wa miaka 66. Wengine jana she's 74. Mungu akubariki sana. Tuliongozwa na wazee ambao kwa kuangalia tu nguvu zao za kimwili sio nyingi sana. Tulikuwa na secretariat isiyokuwa na watu wengi sana. Sidhani kama kwa ujumla wetu kati ya wajumbe, wasimamizi wa uchaguzi na wajumbe wa secretariat ya katibu mkuu tulifika watu 1050. Lakini kazi tuliyoifanya na kazi ambayo tumeifanya ilifuatiliwa na mamilioni ya Watanzania kwa zaidi ya wiki na ushee. Watanzania wamefuatilia every twist and turn ya mikutano yetu ya uchaguzi. Kila hatua tuliyopiga wameimulika, wameizungumzia, wameikosoa au kuifurahia. Mamilioni ya Watanzania waliweka matumaini yao kwenye mikono ya nyie watu 1000 msiofika 1050. 1050 mlishikilia, ninadiriki kusema mlishikilia roho ya wanachama na wafuasi na wapenzi wetu na wananchi wetu kwa mamilioni. Watu wasiofikia 1050. Ikanikumbusha alichokisema waziri mkuu wa zamani wa Uingereza wakati wa vita kuu ya pili, Sir Winston Churchill, juu ya wanaanga wa jeshi la anga la Uingereza walipo wakati wa Battle of Britain.
Walikuwa wamebaki wanaanga tu, vinginevyo Uingereza ingetekwa na manazi wa Adolf Hitler. Wanaanga ndio walioiokoa Uingereza, wanaanga wachache. Na Winston Churchill katika kuzungumzia kitendo alichokifanya alisema maneno yafuatayo: Never in the history, never in the field of human conflict was so much owed by so many to so few. Haijawahi kutokea katika nyanja za migogoro ya kibinadamu kwamba mambo makubwa yalitegemewa kwa watu wachache, yalitegemewa na watu wengi kwa watu wachache. Wanaanga walikuwa wachache. Mamilioni ya Waingereza waliwategemea wanaanga hao kuiokoa nchi yao dhidi ya Adolf Hitler na Nazism. Never in the field of human conflict was so much out by so many to so few. Tunaweza tukasema kwa hiki tulichokifanya tangu jana, kwa mamilioni ya Watanzania waliokuwa wanatufuatilia, waliokuwa wanatuombea. Kuna mzee mmoja alinipigia simu jana asubuhi, ananiambia, mheshimiwa, tunasaga magoti kwa kuomba. Watanzania kwa mamilioni walitegemea watu wachache kiasi hicho. Nyie wajumbe wa mkutano mkuu wa chama, wazee wetu 8 pamoja na uchovu wenu, na wajumbe wa secretariat ya chama chetu. Never in the field of political practice was so much out by so many to so few. Na paraphrase Sir Winston Churchill. Na hiki ni kitendo cha kihistoria. Sasa nilitaka niseme hivi, na kwa sababu hiyo ndugu zangu, naomba kwanza tuwapigie makofi wazee wetu wastaafu wa chama waliosimamia kazi hii. Naomba kama bado mko ndani, namuona Mama Ruth Mollel, namuona Professor, ni mzee Alipipi au ni Professor Lwaitama? Sioni vizuri from where I am. Professor baba yangu, Professor Lwaitama. Wengine wameenda kupumzika. Naomba msimame kwa niaba ya wazee wetu. Naomba tuwapongeze sana sana. Nawashukuruni sana. Nawashukuruni sana. Na naomba tujipongeze sisi wajumbe wa mkutano mkuu wa chama kwa kazi tuliyoifanya. Na naomba tuipongeze sekretariat ya katibu mkuu wa chama kwa kazi kubwa walioifanya. Katibu mkuu anafahamu kwamba mimi na watu wangu tulikuwa na wasiwasi sana. Tulikuwa na wasiwasi sana. Na yote yalikuwa yanaendelea. Lakini jana katibu mkuu, you rose to the occasion. Umeendesha uchaguzi wa kihistoria wewe na sekretariati yako, na tunakushukuru na tunakupongeza sana. Sasa ndugu zangu, kilichobaki ni nini? Sasa ni naogopa kusema sasa ni kazi tu. Naogopa kutumia hayo maneno, yamekuwa na ring ambayo sio nzuri sana katika nchi hii. Tumelipata tulilokuwa tunalitafuta. Maana kulitafuta mwana tumelipata. Sasa Sasa tufanye kazi, na kazi haianzi kesho, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti mteule. Kazi inaanza leo saa 9 kamili. Tuna mkutano wa Baraza Kuu la Taifa, na kwenye mkutano running leo saa 9 tutawaleteeni Baraza Kuu jina la katibu mkuu wa chama chetu ambaye pengine atamrithi katibu mkuu JJ. Sasa msinune, nimesema pengine. Pengine Kiingereza si maybe. Maybe or maybe not. Lakini tunaleta jina la katibu mkuu wa chama saa 9. Na tunaleta jina la naibu katibu mkuu Zanzibar na jina la naibu katibu mkuu wa Tanganyika. Na washaurini waandishi wa habari msikose. Na nyie wanachama na mliobaki humu na hatutawafukuza mkija kwa sababu bado mko mitaa hii. There may be a surprise or two ambayo inahitajika kufanyika ya kuhakikisha tunajenga upya chama chetu. Mwenyekiti amesema ukweli kabisa. Uchaguzi huu umeacha makovu mengi sana. Lakini makovu haya sio ya jana au juzi. Haya ni makovu ya tangu tulipoanza. Watu wetu wameumizwa sana katika chaguzi hizi kuanzia zilikoanza. Tunahitaji kuwaponya. Tunahitaji kuwapa tumaini jipya kwamba maumivu yao hayakuwa ya bure. Kwa tuna kazi ya kuponyana. Tuna kazi ya kwenda kuwaambia wale waliofanyiwa kila aina ya vitimbi, walioenguliwa kwa njia za ajabu ajabu za KCCM. Tunahitaji kwenda kuwaambia tulifanya makosa, tunaomba msamaha. Sasa tuhakikishe kwamba haya mambo yaliyosababisha maumivu yote haya katika chaguzi zetu hayajirudii tena. Kwa hayata sio ya juu, sio ya leo na ya jana na ya nini. Tutaenda huko tulikoanzia. Kuna maumivu mengi sana. Kuna majeraha mengi sana. Tutayaponya. Tutawarudisha wale waliokata tamaa.
Tutawapa tumaini jipya. Tutaombana msamaha, hatutalipizana visasi. Mimi ni mtu wa haki. You can take that to the bank. You can take it to the bank kwamba mimi sio mtu wa visasi. Hatutalipiza kisasi. Tutaponya wale wote walioumizwa na mchakato wa uchaguzi huu ambao tunasema ni wa kihistoria. Ni wa kihistoria kwenye hilo vile vile, kwa sababu tuliingiza taratibu ambazo sio za kikatiba, sio za kikatiba kabisa. Inabidi tukawaambie wanachama wetu hili halitarudiwa, tutafuata katiba. Hilo lazima tulifanye kama tunataka kuwa salama, na mengine mengi yatafuata. Tutahakikisha tunatengeneza utaratibu bora zaidi wa chaguzi zetu. Naomba nirudie tena, mimi sio mtu wa visasi. Mimi napenda kuamini ni mtu wa haki. Na kwa sababu ni mtu wa haki, tutahakikisha tunatengeneza utaratibu bora zaidi wa kuendesha chaguzi zetu. Utaratibu bora zaidi utakaohakikisha kila mwanachama anayetaka kutumia haki yake ya kugombea anapata a fair chance ya kugombea nafasi. Katika hili, haya maumivu ya juzi haya, hayo maumivu hayo, tutaanza na hayo. Tutaanza na hayo. Wamekata rufaa, tutasikiliza rufaa zao. Kama zina merit tutawarudisha, halafu tutafanya uchaguzi. Kila mwenye haki ya kugombea uongozi katika chama hiki lazima apate a fair chance. Kama hiyo inabidi tuahirishe uchaguzi huu unaotakiwa kufanyika leo, tunaenda kuzungumza, tutalizungumza kwenye baraza kuu la saa 9. Lakini lazima tuhakikishe watu wote wanatendewa haki. Hatuwezi tukadai haki kwa CCM kama sisi hatutendeani haki ndani. Toa kwanza boriti kwenye jicho lako ndio uone kibanzi kwenye jicho la mwenzako. Kwa hiyo tutaenda, tutafanya hiyo kazi na tutafanya mengine mengi. Ndugu zangu, mmenisikia nilichokisema nilipolianzisha, au sio? Tutaweka
Ungeweka moja kwa moja tu hapo. Wapi? Angeweka kwenye akaunti ya jamaa moja kwa moja.
Vipi?
Ni kuhakikisha kwamba tunaweka it will be wanawake wetu wengi. Mabadiliko ya kanuni tutayafanya. Sasa wetu anasema tumruhusu akapumzike. Mpigieni makofi ya kumsindikiza. Weka ukomo wa uongozi wa chama. Mimi sitaki kuja kuhutubiwa. Mimi sitaki kuja kuhutubiwa kwamba bwana, unajua umekaa hapa muda mrefu sana. Tutaweka ukomo wa nini? Wa uongozi. Utaanza na mimi. Utaanza na mimi. Na tutaweka kimakini kuhakikisha kwamba kunakuwa na continuity, wakati huo huo kukiwa na change. Tutatengeneza utaratibu bora wa kuhakikisha hatujengi vifalme falme na vimalkia kwenye chama. Ukomo wa uongozi kama ilivyokuwa katiba ya kwanza ya Mzee Mtei na Mohamed Bob Makani ilikuwa na wa madaraka ya uongozi wa chama vipindi. Tutarudi wetu halisi Mtei na marehemu Mzee Bob Makani. Tutashughulikia matatizo ya fedha, sio tu kuzitafuta na kuzipata. Tutashughulikia matatizo ya kusimamia matumizi yake na kuzigawanya. Tutahakikisha pesa inakwenda kiliko chama na waliko wanachama. Kazi inayoweza kwenye ngazi ya jimbo itafanywa jimboni na maafisa wetu na viongozi wetu wa jimboni. Mimi sitakubali fedheha ya watu kutoka makao makuu wanaenda kulipia majukwaa ya mikutano kijiji cha Kazuramimba kule. Kile kijiji kiko Kigoma Kusini. Kile kina watoto wengi sana, alafu kinaitwa Kazuramimba. Kama kinawezekana kufanyika kwenye kata, kitafanyika kwenye kata. Pesa itatumwa kwenye kata. Kama ni jimboni, pesa itatumwa jimboni. Kama ni wilayani, itatumwa wilayani, mkoani, kwenye kanda. Hatutaki tena manunguniko halali ya watu wetu kwamba inakuwaje kama hela hamna tunaambiwa komaeni makamanda. Hela zikiwepo unawaona wanakuja wanatembea na maburungutu ya hela kama zamani, wakati siku hizi tuna M-Pesa tuna nini. Hapana. Kazi iliyoko mbele yetu ni kubwa, tuliitafuta, tumeipata, tutaifanya. Na tutajiandaa na mapambano ya katiba mpya. Mapambano ya katiba mpya.
Mapambano ya mfumo huru wa uchaguzi wenye tume huru ya uchaguzi, sio ya jina tu, wenye sheria mpya na bora za uchaguzi. Tusipozipata hivyo kwa namna tunayoridhika nayo, ni no reform, no election. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka na tutaelezana, tutafanya hii kazi, lakini ujumbe wangu ni huo. Tunaenda kukabiliana na CCM, tunaenda kukabiliana na utawala wa Samia. Hatuendi kwenye yale mazungumzo yale, hatutaenda huko. Hatutaenda huko. Tutaenda kwenye chaguzi tukiridhika kwamba ni chaguzi za kweli. Hatutaenda kwenye machinjio. Hatutaenda kwenye machinjio ambayo unajua kabisa unaenda kuenguliwa, mnajipeleka tu. Tutapigania reforms. Na kwa ndugu zangu, ndugu zetu wa Tanzania wa vyama vingine, wa taasisi za kiraia, wa taasisi za kidini zote, wananchi wa kawaida, wafanyabiashara, wafanyakazi wa nchi hii, tunahitaji kuunganisha nguvu na makundi yote hayo ili tuweze kupata katiba mpya, ili tuweze kutimiza ile promise, ile ahadi ya Jaji Mkuu Francis Nyalali mwaka 91. Nchi hii inahitaji katiba mpya ya kidemokrasia. Tutaipigania hiyo. Ikishindikana, narudia kusema, no reform, no election. Kwa msitegemee ndimi mbili kutoka kwangu. Msitegemee ndimi mbili kabisa. Tunaenda hivi, sawa sawa. Tunaenda? Sasa nisiwachoshe ndugu zangu. Nimeambiwa chakula. Mheshimiwa Lema yuko wapi? Wakala wangu. Mheshimiwa Lema yuko wapi? Ameenda wapi? Ameenda kupumzika. Na David Jumbe na timu yako mko wapi? David Jumbe na timu yako, timu ya ushindi. Gerald Lienda, Gwamaka Mbugi, nani nimemsahau? Zakaria Obadi, Jackson Mnyawami, nimemsahau nani? Rose Mayemba, Rose Mayemba, Rose Mayemba, where are you? Sasa tutahakikisha uchaguzi wa nje ili upate stahili yako. Naomba tuwapigie makofi hii timu ya ushindi iliyotupa ushindi leo. Na tumpongeze wakala wangu Godi Lema kwa kazi kubwa na ngumu aliyoifanya kuhakikisha your votes are counted and your votes count. Aliyehakikisha kuwa kura zenu zinahesabika, zinahesabiwa na zinahesabika. Mpeni pongezi yake, mpeni maua yake wherever he is. Nimemaliza ndugu zangu. Naomba nitangaze kwamba mkutano mkuu wa chama chetu umefungwa rasmi. Niwakaribisheni kwenye chakula.
Niwaambieni bon appetit. Mungu awabariki kwenye safari zenu za kurudi majumbani kwenu, mkawasalimie wale mlioambiwa kwamba bila Lissu msirudi. Sasa nafikiri mnaweza mkarudi kwa amani kabisa, na mkawasalimie wote, na Mungu awabariki. Nashukuru sana, asanteni sana.
Ni habari kwa wanachadema, uwetega sikio usikie nasema.
Okay.
Hii ni habari.
Okay, asante. Wale wanaohitaji CD za nyimbo zote za chama, tafadhali njoo kwa DJ. CD inauzwa shilingi 10,000. CD za nyimbo zote za chama zinapatikana kwa DJ kwa shilingi 10,000 tu. Karibuni sana.